I support Kenya, I don't support personality. From today, uelewe hivyo. Wale watu wa Kenya wanapiga saa hizi kelele na Mr. Speaker, nitawakumbusha kitu kimoja. Nilisema siku nyingine ya kwamba siasa ya Kenya kuharibika kwake iliharibiwa na Mount Kenya. Wakati ambapo tulipata uhuru, na ndio mimi nasemaga siku moja kama ningekuwa president wa nchi Kenya ya Kenya. Hii majina tunaonaga Jomo Kenyatta Airport, sijui Moi Avenue, sijui hiyo takataka yote ningetoa because those are not heroes. Those are not heroes of this country. Hao ni mashetani wa nchi ya Kenya. Siasa ya Kenya ilianzishwa na Mount Kenya. Kuharibikia kwa siasa ya Kenya ilianza Mount Kenya. Na sikubaki kusema hivyo. Na hiyo ndio kitu niliwaambia sasa mimi ikawa mimi ni adui yao. Kama Jaramogi, I mean, kama Kenyatta angekuwa mtu mzuri, hii nchi yetu ingekuwa kama Tanzania pale. Hatungekuwa tunaongea mambo ya ukabila. Hatungekuwa tunasema mimi ni Mmeru, huyu ni Mwembu, huyu ni takataka, sijui inaitwa sijui nini. Hatungekuwa tunasema hayo mambo yote. Tungekuwa tunasema sisi ni watu wa jamii ya Kenya.
Wakati jamii yetu ya Wameru hakuna mtu ungejaribu kuambia mambo ya Raila. Na watu wengi wakaniambia mimi ni mwenda wazimu, nikamwambia sawa sawa. Ninamuunga mkono kulingana na agenda ile niko nayo. And let me tell you one thing, Mr. Speaker, mimi huwa siungi Raila mkono kwa sababu ati ninampenda kama Raila. Huwa naunga Raila mkono kwa sababu agenda yake ambaye ni ya chama ya ODM, it bases on something we call social justice. I support Raila Amolo Odinga because his party stands for human rights. I support him because his party stands for equality kwa nchi ya Kenya. Chama yake inapinga ukabila. Chama yake inataka good governance. That's why.
Sababu jamii yetu inaniambia kwamba mimi ni mwenda wazimu. Na nikasema ni huyu mzee kwa sababu yale mambo mimi ningependa kuona yakitendeka kwa nchi ya Kenya leo hii yeye ndiye alikuwa amekuzungumza. Sasa Raila kama anataka tuelewane na yeye, na kama angekuwa mwerevu, hii si wakati wa kuingia kwa serikali ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Hii wakati ungekuwa unashukuru Mungu, unapiga magoti unasema Mungu, ninakushukuru, nilikuwa napigana peke yangu, sasa nimepata jeshi ya kunisaidia vita. Nimepata Gen Zs, jeshi ambayo imetosha kunisaidia vita. Na hiyo ndio sasa jeshi yako ungekuwa umeingia naye kwa vita kupigana, kurekebisha nchi yetu. Lakini si kuingia na kuanza kukaa na watu ambao na kula na watu ambao wamemwaga damu ya vijana yetu. We are not going to allow that. We are not going to allow that. And Mr. Speaker, kama Raila anataka kuona kitu kama ni serious ama hapana. Kama Raila anataka kuona hii kitu ni serious ama hapana. This time round, kama Raila atajiunga na serikali kwa hakika vile amefanya, I'm telling you, we are announcing his political death. We are announcing the political death of ODM party, because hata kama ni kuunga chama ya Gen Z tutaunga mkono. And by the way, I want to challenge the Gen Zs, watoke sasa huko kando, wakuje, kuna watu wanaweza ongoza hii nchi. Mr. Speaker, adui wetu ni mmoja kwa taifa la Kenya. Tunawajua adui zetu. Adui zetu Kenya hii ni kitu inaitwa ukabila. Adui yetu Kenya hii ni kitu inaitwa bad governance. Adui yetu Kenya hii ni kitu inaitwa corruption. Sasa sijui ni aje Raila ataingia akae meza moja na wale watu ambao wamekuwa wakifanya hii maneno, na anataka sisi tumpigie kelele, tumpigie makofi. Ndugu zangu, kama kuna mtu ambaye alikuwa wa ODM na amefuata Raila pale, usiwe kama inzi. Unajua inzi inafuataga maiti mpaka kwa sanduku, kwa mchanga. Maiti imewekwa kwa mchanga, lakini bado inzi anamfuata kule, anafunikwa pamoja. Raila toka pale tafadhali. Mimi na by the way, kama Raila atakuwa serious kuungana na, I want to challenge kina Babu Owino. Babu Owino, I want to challenge Edwin Sifuna. I want to challenge all the youngsters in ODM party. It is time now to take over the party. Mzee wacha akae kando na wale watu wameingia kwa serikali. Take over. Babu Owino, take over Sifuna, tutakuunga mkono. Because hatutakubali kuingia pale. I'm telling you. Raila kama ataenda aende na kina Badi, sisi kama tutavunja chama ya ODM tutaingia na wale ambao vijana wako na mawazo fresh na wale watasimama na msimamo yetu, hao ndio watu tutaenda na wao.
Okay.
Lakini hatutaunga mkono muuaji na msaliti.
Okay. Mheshimiwa, nakuomba uchukue maswali. Achukue maswali mangapi? Watu wa chama ODM walikuwa wanalia Jalango. Nani amewakaribisha kwa serikali? Hii utajibu ya mwisho. So walikuwa wanalia Jalango, amekosa. Nani atawapea Viti ama nani atawakaribisha serikali? Uko na swali? Uulize swali yenye iko genuine nani? Wewe kuja wa mwisho. Kuja uulize swali. Wewe tafuta swali yako ikae mzuri, kuja wa mwisho. Uliza swali pale. Unajua atakuja aanze kuchanganya bunge hapo. Enda tu kwa swali 1 plus 1 ni 2. Junior tafadhali.
Swali yangu ni moja.
Yes.
Umesema vijana kina Sifuna na Babu Owino wachukue ODM. Are you aware kuwa ODM ni kampuni ya Tinga? Ngoja kidogo. Hiyo ni swali ya kwanza.
Yes.
Are you aware kuwa ODM haikufomiwa? Raila alinunua na pesa yake kutoka kwa Mugambi Manyara, ndiye akaileta kama yake. Sifuna na hao wengine wamefanya kujoin. So ni akina Sifuna waondoke na Babu watengeneze ingine hapo nje. ODM sasa hiyo swali ni ngumu. Hiyo swali ni ngumu.
Ani mheshimiwa, uliza swali. So unaona hata kengele inapigwa huko. Uliza swali.
Wacha niachie swali hapo nikisema nataka uniambie biashara ya Raila Amolo Odinga ambaye ni ODM, nani anaweza chukua hiyo? Hata Babu wanajua. Hebu elezea hawa Kenya.
Okay, utachukua zote, wewe ni msomi tafadhali. Wewe utakuja wa mwisho tafadhali. Wewe utakuja wa mwisho. Kuja haraka. Unajua nyumba yangu najua vile napanga, si ndio? Yeye atakuja wa mwisho. Karibu kutwini hiyo swali ingie tu moja.
Sawa, asante Mr. Speaker.
Yes.
Sijui kama mbunge wa Emanyara huko Meru anajua, Isiolo North anajua ya kuwa kuna methali inasema birds of the same feathers flock together.
So, yes.
Na birds of the same feathers ni Raila na Ruto, wako the same, so they must flock together.
Aya, swali ya tatu. Hiyo sio swali. Kuja. Aya, kuja haraka nani? Ah, sasa ako na swali ya kwanza, hiyo ni ya pili.
Asante sana Bwana Spika. Mimi nataka kuuliza ndugu yangu kwanza. Kulingana na yeye amejaribu kusema that
Tumia hii mic kuzoea hii.
kulingana na yeye amejaribu kusema that ODM members that walikuwa wamekuwa selected kwa wamekuwa nominated. Ni swali wale wamekuwa anaweza tufafanulia hiyo maneno yanasema in accordance to the ODM policy.
Kuja haraka nani? Kuja.
Ai, Mr. Speaker, ningejibu hizo kwanza zisipotee.
Sawa. Wewe kaa hapa.
Wacha nijibu hizo.
Kaa hapa, shikilia kiti yake.
Shikilia yako. Shikilia hivyo kwa sababu maswali ni mengi, wacha nijibu hizo zisipotee. Naanza na
Jalango, watu walimlia saa zile alikuwa anaenda.
Jalango. Very good. Very good.
Nani atakaribisha Raila huko na watu wake?
Mr. Speaker, wacha niseme hivi. Na hata mimi nilikuwa mmoja wa wale wapiga Jalango vita. Na nikasema ya kwamba kutokee mtu mwingine mara moja asimame kule tumnyang'anye hiyo kiti kwa sababu sikufurahishwa na chenye amefanya. Na kawaida mimi ni mtu wa kusimamia mambo ya kweli na sheria. Kisheria Jalango hakupaswa kuingia pale. Sasa kitu ya kustajabisha ni kitu ya kustajabisha sahi. Hata tu hatuongei mambo ya MP, tunaongea mambo ya party leaders wawili na deputy, I mean, na chairman na minority leader, wote wamekuwa fetched. Swali ni iwapo kabisa kama Ruto alikuwa na nia njema ama Raila haja bless hao watu kuenda, kulikuwa na ubaya gani Ruto akienda pale Nyanza? Nyanza kuna wasomi wengi sana, achukue viongozi wengine kutoka kule awalete kwa serikali, aache chama ya ODM ikuwe intact. Kulikuwa na shida gani? Nikuja kwa swali ya my brother Junior, amesema ya kwamba ODM ni mali ya Raila. Junior, mimi hapo na unajua hapo ndio unaona hata unajua shida yako. Shida yako, na nilisema siku nyingine, kuna siku nilikwambia hapa nikakwambia hii propaganda yenu haitasaidia Ruto, itamuzika. Sijui kama unakumbuka hiyo siku. Sasa wakati wa propaganda iliisha, ndugu yangu. Na ndio unaona unasimama hapa kila mtu anaanza nduru kwa sababu they expect nothing apart from propaganda and lies. Chama ya ODM sawasawa ni mali ya Raila. Ninakubaliana na wewe. Certificate alinunua kwa Gitobu Imanyara wakati ambapo Kalonzo alikuwa na hiyo tiketi nyingine ya ODM Kenya. I know that. But let me tell you one thing. The moment that party had a registered members, the decision of that party is not made by Raila Amolo Odinga by himself. The decision of that party is made by the National Governing Council of that party. So this party si mali ya mtu mmoja. So Raila akitaka serikali ya, I mean, chama yake ungane mkono, aite National Governing Council atuambie kuanzia leo tumeamua formally tunaingia wapi kwa serikali.
Na ndio umesikia nikisema hivi. Kama hajafanya hivyo na bado ujanja inaendelea hapo, kwa sababu by the way mimi sijui hii tabu gani tutaondoka kwa hii tabu siku gani. Hii tabu ya kujaribu kuchezeana akili kama watoto wadogo. Wewe unaniambia tujaingia kwa serikali na wakati ambapo watu wako wote wakubwa wote wa chama wamechukuliwa, unaniambia hujaingia kwa serikali aje? Haiwezekani. So ndio unasikia nikisema hivi. Kina Babu Owino na wale vijana wengine, iwapo Raila atakuamilia chama na kweli ukweli ameingia pale, hao vijana kwa wakiona wana nafasi watoke kwa chama watengeneze chama yao, ama waingie kwa ODM Kenya, ama waingie kwa mtu yote yule ambaye ako na nia njema ya kusaidia Wakenya, tutawafuata kule. Lakini kama Raila ataendelea na hiyo trajectory yako naye, believe you me, hii chama tutahama completely, ambaye mimi already misimamo yangu nimetangaza ya kwamba ODM tumemalizana na wao. Na si mimi peke yangu by the way, tumemalizana na wao. So ndugu yangu, karibu na swali yako.
Wabunge, unajua ninaposikia mbunge mwenzangu anaposema, kwa majina naitwa Peter, Siaya County. Kuna jambo moja, siku moja niliongea hapa ya kwamba balancing equilibrium saa zingine huwa inashinda mtu. Nikiangalia Honorable Raila Amolo Odinga, hata yeye na ujuzi yake ya siasa, hata yeye kuna mali yamepatikana, kubalance imekuwa ngumu. Kwa sababu gani? Pande moja Raila Amolo Odinga anafaa aingie AU. Sijui kama mnanielewa wabunge. Sasa hii AU yenye Raila Amolo Odinga anapigania anafaa aingie. Hii serikali hii moja yenye imetoboka, hii serikali hii moja ndio bado lazima isimame pamoja na yeye akienda AU. Nilikuwa nakuuliza ndugu yangu, wewe umepatikana, wewe ndio sasa, assume you are Raila Amolo Odinga. This side you are supposed to join AU. On the other side, the government yenye inapigwa ndio inafaa pia usimame nayo. Nchi yako male unatoka, ukienda kuwakilisha AU iko na shida, na wewe unafaa uende AU pale. So ninataka kuangalia wewe mbunge, what is going to be your opportunity cost? In other words, opportunity cost pale ile kitu inamaanisha the cost forgone for the consumption of the other. So you are in a position where Raila Amolo Odinga is now. Unafaa uende AU, serikali ndio hii na shida ndio hii, nchi iko na machafuko. And you know very well what you are supposed to do with the AU. Hiyo ndio swali yangu kwako.
Mimi na swali kwako. Mbona watu wa mlimani ikifika wakati Raila ameingia serikali, Raila ni mbaya, lakini hao wako katika serikali nyinyi wazuri. Raila akija hapo katika hiyo serikali mnasema Raila ni mbaya. Hebu nieleze.
Wacha nianze na swali ya yule jamaa, mbunge yule. Number one, Mr. Speaker, mimi kuna kitu kwa maisha yangu. There is something that forms the basis of who I am. I am a man of my own thinking, a man of my own opinion, a man who is a true, yani mtu ambaye anaamini kwa misimamo yake. Number one, Mr. Speaker, there is something that I believe. Na hata Biblia inasema hivyo. Huwezi kuanza kuhubiri injili mahali kwengine kama kwako kuko na shida. Nakubaliana na hiyo. Lakini swali ni, katikati ya kiti ya AU na katikati ya nchi ya Kenya hii, ni wapi uzito uliopo? Because what we need to look is at the balance. Amesema vizuri, we are trying to balance this equation. Now, my question is this, and I'm going to answer your question using a question. My question is this. What is more important? Nchi yetu ya Kenya, interest ya nchi yetu ya Kenya ama interest ya AU? Kama Raila interest yake ni ya AU kuliko interest ya Kenya kujengeka vizuri, basi naende kule. Na hatuna shida na yeye. Lakini kumbuka kitu kimoja ndugu yangu, Raila alikuwa na uwezo wa kunyamaza na angalie mambo ikiunfold. After all, Raila ndio opposition leader strong size. Kama hii serikali ingelemewa kabisa, mtu ambaye angenufaika angalia kule tano ni huyo jamaa. Because hii serikali ingeanguka, Raila angepata nafasi. That's what I believe. Na kama basi Raila anataka kuingia kwa serikali, mimi sina shida. Wacha nikwambie kitu kimoja. Ingekuwa Raila kama Ruto saa hizi angetoka na akae backbench aseme nimeshindwa na kazi, wanaachia Raila, hiyo ningekuwa nasema wa ewala, kwa sababu nimekuwa nikitaka atoke. Lakini saa Unaenda kusaidia mtu ambaye already amemess nchi, unamsaidia amalize miaka 5, na hii kumsaidia kuna uwezekano umuongezee miaka ingine 5, ama uelewi hivyo? Kumbuka mtu anaitwa Waiguru, tulimfukuza kiti hapa akiwa mtu weak mpaka akachoka akatoka. Baada ya kutoka saizi amekuwa kigogo, huwezi ukamtikisa. So Raila anasaidia Ruto kuwa imara zaidi. Of which hatufurahii hiyo. So ni Raila aamue kama interest ya nchi yake ni kidogo kuliko interest ya EU, atuambie waziwazi ya kwamba mimi nina haja na kiti sana ya EU kuliko Kenya, basi tutamuelewa. Lakini mimi naamini Raila ako na uwezo na ako na kila kitu ambaye anahitaji. By the way, hata Raila akiamua kutoka kwa hii siasa completely saa hii naende akae, atakula, atakunywa, watoto wake watakula, watakunywa, vizazi yake 3 zijazo zitakula, zinakunywa. Kwa hivyo interest yake inapaswa kuwa kwa nchi yake sana kuliko kwa EU.
Nani mbunge? Unajua unaweza ongea mpaka jioni na tuko na wabunge wengi hapa. Siasa ya Raila ni biashara. Wewe unaweza funga duka yako uende nyumbani? Nimekuuliza tu. Unaweza funga duka uende nyumbani?
Mr. Speaker, nafikiri
Ndio maana bado kwa bunge bado atakuwa opposition. Kwa nini? Bado ako na wabunge wengi. Hata Kalonzo mfanya aje hawezi hata kwa madawa. Sasa wewe ni kama unasema Raila afunge duka aende nyumbani. Unajua sasa zile anapoteza kura anampigia sababu anampea yote.
Mr. Speaker,
Hatukunaje? Maliza haraka, kuna wabunge hapa inafaa waongee.
sawa sawa. Mr. Speaker, atajibu swali yako haraka haraka.
Bado uko na swali? Na mbona hii maswali mingi inatoka Nyanza? Hii kitu umefurahia sana ama? Mjafurahia?
Wacha nijibu yako na ya huyu.
Oh, hakuna maswali. Sasa malizia tafadhali, wabunge ni wengi.
Mr. Speaker, wacha nimalizie yako haraka nikuje kwa ya huyu. Wewe umesema hii ni duka ya Raila. Na nafikiri mara ya kwanza Junior na kuunga mkono huyu mzee ni kama amekuwa akicheza game. Ni vile tulikuwa tunasema tu acha tumwamini kwa sababu hatuna mwingine. Ni kama mzee anachezanga karata na sisi. Nilisikia mama mmoja kutoka Nyanza akisema ya kwamba sisi ndio duka ya Raila. Sasa ni kama inajithibitisha hiyo. Kwa hivyo sipingi hiyo mimi, Mr. Speaker. Swali yako, kwa nini watu wa Mount Kenya wanaongea? Ndugu yangu, acha nikwambie kuanzia leo. Mimi ni Mkenya, mimi si mtu wa Mount Kenya. Kuanzia leo ujue hivyo. Mimi ni Mkenya na ndio sababu niliunga Raila 2012 mkono. Wakati ambapo hakuna mtu wa Mount Kenya alikuwa anaongea mambo ya Raila, na nikaamua kumuunga mkono na nikasimama na nikampigania, nikanyoroshwa, saa zingine anashikwa mashati. By the way, mimi nilinyang'anywa kura 2013, sikupiga kura, nilinyang'anywa kwa sababu napigia adui kura. Nilikuwa kwa street nikitembea na kuwa nakosana na watu because wanasema ile, by the way, mpaka nikabandikwa jina Raila. Kuna watu wanajua nyumbani kwetu kama Raila, they know me by that name. I'm a true Kenyan. I support Kenya. I don't support personality. From today, uelewe hivyo. Wale watu wa Kenya wanapiga saa hizi kelele na Mr. Speaker, nitawakumbusha kitu kimoja. Nilisema siku nyingine ya kwamba siasa ya Kenya kuharibika kwake iliharibiwa na Mount Kenya. Wakati ambapo tulipata uhuru, na ndio mimi nasemaga siku moja kama ningekuwa president wa nchi Kenya ya Kenya. Hii majina tunaonaga Jomo Kenyatta Airport, sijui Moi Avenue, sijui hiyo takataka yote ningetoa because those are not heroes. Those are not heroes of this country. Hao ni mashetani wa nchi ya Kenya. Siasa ya Kenya ilianzishwa na Mount Kenya. Kuharibikia kwa siasa ya Kenya ilianza Mount Kenya. Na siogopagi kusema hiyo. Na hiyo ndio kitu niliwaambia sasa mimi ikawa mimi ni adui yao. Kama Jaramogi, I mean, kama Kenyatta angekuwa mtu mzuri, hii nchi yetu ingekuwa kama Tanzania pale. Hatungekuwa tunaongea mambo ya ukabila. Hatungekuwa tunasema mimi ni Mmeru, huyu ni Mwembu, huyu ni takataka, sijui inaitwa sijui nini. Hatungekuwa tunasema hayo mambo yote. Tungekuwa tunasema sisi ni watu wa jamii ya Kenya. Kwa hivyo usiniulize mambo ya ukabila tafadhali, mimi si mkabila, kuanzia leo uelewe hivyo. Mr. Speaker, wacha nimalizie nikisema hivi. Wacha nimalizie nikisema hivi. Kwa ndugu zangu wa ODM wale wamekasirika na maongeo yangu. Ukitaka ni sawa, kasirika tu, hakuna shida, lakini ningekuomba ukuje upande nyingine. Kwa sababu kumbuka ya kwamba, by the way, let me tell you one thing. Ukabila hakuna siku itatusaidia. And this is my parting shot. Ukabila hakuna siku itatusaidia. Ukitaka kujua ni kweli, kwenda hapa Machakos County. Ukitaka kujua ni ukweli, kwenda Narok, kwenda mahali kama Meru, kwenda mahali kama Busia na Western yote, hakuna viongozi wengine wanatokaga pale. Viongozi wale wanachaguliwa kwa maeneo hayo nimetaja ni viongozi kuanzia governor, kuanzia women rep, kuanzia senator, kuanzia MP hadi MCA, speaker wa county, wote wanakuaga watu wa kabila moja. But leo pale.
Ambapo kama Nyanza kule for example, hakuna corruption. Ni raia wote ambao ni matajiri. Kule kwetu Meru kwa sababu gavana na senator na wote ni wa Meru, ni watu wote matajiri pale. Pale Kikuyuni mahali ambapo wanachagua kuanzia gavana mpaka MCA. Ni kwa viti ni Wakikuyu wote matajiri. Lazima ifike siku ambayo tutakuwa tunafikiria kama taifa, tujue ya kwamba tukipata kiongozi mzuri, haijalishi kama ametoka wapi. Let me tell you one thing. Sasa hii Gen Z wanapigana waingie mahali. Sasa hata Ruto angeondoa kabineti yote arudi achague Gen Z peke yake. Let me tell you one thing, shida yetu ingeisha. Let me tell you thing. Shida yetu ingeisha. Gen Z wangeingia pale kwa sababu the system is corrupt and the system is bad. And the foundation of our country is bad. Wangeingia pale na wao wakutane na pesa kubwa, akili yao itoke kwa ile mambo walikuwa wanapigania ikuje kwa hii maneno mengine. So ndio mimi nasema hivi ndugu zangu, ile kitu tunahitaji kwa hii nchi ni kusafisha kitu inaitwa system. Njia ya kusafisha system, mishahara ya wabunge ikatwe. Mtu kama mimi naweza tamani kuingia bunge na si ati kutamani kuenda pale kukula. Kateni mshahara, wacha tukule 300,000. Ukikula 300,000 utaenda pale ukijua kwamba unaenda umejitolea kuserve raia, lakini si kwenda pale kutengeneza pesa. Hata mimi ningetamani kuingia pale. Let us clean the system. The system is rotten. And if you don't clean this system, hata tuchague nani, I swear mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata tungechagua Raila Amolo Odinga na ende akute system ikiwa mbaya, angebadilisha hii nchi. Kibaki alijaribu na akashindwa. So Mr. Speaker, ukabila itatupeleka mahali popote. Ukabila ndio imefanya kuwe na bad governance. Kwa hivyo tubadilishe ukabila, tuweke system ikuwe sawa sawa. Thank you, Mr. Speaker.